Ndugu yangu. Bwana Mzalamu.
Kasongo.
Bwana. Naona umetulia tu.
Haunaga shombovu Kasongo.
Bwana, acha tu. Hatari tupo.
Hatari ya nini Kasongo bwana?
Wewe acha tu. Usione tu hivi watu wanamiliki majumba, magari, manini, lakini da. Kazi yake si mchezo.
Mbona shida yako unakuja na kila siku nalalamika tu Kasongo. Kila siku nalalamika sababu shida nini Kasongo?
Yaani usione watu wanamiliki magari, majumba, mapesa, manini. Ndugu yangu, si mchezo, si mchezo. Tatizo sio kulalamika. Unajua mimi nakumbuka marehemu mjomba wangu aliniambia hivi. Sababu mimi haya mambo kwanza nilikuwa sitaki haya tamaa tamaa za dunia hizi. Nilikuwa sitaki kabisa. Unaona? Nikamwambia bwana, masuala sijui ya magari, sijui nyumba, mapesa, manini, vitu vya kupita tu hivi mjomba. Unaona eh? Mimi haya mambo hata sitaki. Akaniambiaje? Acha ujinga. Sikiza nikwambie, nyumba, magari, pesa sijui ni vitu vya kupita, lakini hakikisha vinapitia kwako, usiwe mjinga. Ndio hapo sasa nikaanza kuingia mizuka ya kutafuta mali. Lakini da, kinachonikuta.
Afu nikwambie kitu kimoja bwana Kasongo. Unaposema tamaa unakosea Kasongo. Hakuna mtu ambaye anapenda kujikwaa wala hakuna mtu ambaye anapenda kuumia Kasongo. Katika swala la mafanikio tunapambana, watu wanaingia kwenye migodi, watu, ili mradi wapate pesa. Kasongo, mtu anakubali kuiba, anakimbiza na umati wa watu ili mradi apate pesa aheshimike katika familia yake.
Ndio. Kweli.
Kasongo, mimi nataka kuchukua mfano tu nani mmoja. Sumuna katika familia yenu kwa yule mdogo wako ambaye anaitwa Esther.
Ndio. Ndio.
Umeona? Yule ana hela, maamuzi yote hawezi kufanyika mpaka yeye.
Ni kweli hiyo kweli.
Lazima uambie msubiri mama Kasi aje kufanya maamuzi. Wewe kwenye msiba utapewa kazi ndogo ndogo tu. Utaambiwa katafute masufuria, katafute turubai, katafute, utaulizwa wewe lile gari la mama Kase umeliangalia kwa kuna watoto kule wanacheza wasije kachubua rangi. Kwa hiyo kwenye maisha tunapambana ili tupate pesa. Hizo sio tamaa Kasongo. Yaani ukizungumza mambo ya tamaa utanikela kabisa, sio tamaa Kasongo.
Ni kweli mapambano.
Madam uko na mwanajeshi, jeshi la mtu mmoja, umeona?
Ndio.
M23.
Ndio.
Wewe usikonde.
Mimi nakuamini.
Lolote la kwako litafanikiwa Kasongo.
Sasa sikiliza nikwambie jambo. Mimi ndugu yangu, unajua wewe mimi nakuamini sana.
Na mimi na moyo mgumu.
Nataka unishauri. Unaona eh? Nataka unishauri. Unajua huu mzimu wa Zinduna nao mimi unanipelekesha kweli kweli. Na huu mzimu ndio unafanya mimi nikose mafanikio. Juzi nilimpeleka yule nani yule. Yule mtoto wa nani yule mama nani yule. Nikampeleka bondeni kule. Ili nataka kumsukumiza tu kwenye ule mto wa mamba ule. Akatokea nani huyu? Huu mzimu wa Zinduna. Kasongo, Kasongo, nikakimbia. Nikaona sio kesi. Juzi hapa na kile kibinti kingine kile nani yule Bonela. Nikamchukua Bonela, nikampeleka bondeni kule. Nikataka nimtandike panga la utosi, panga la utosi lile nimwage damu. Unaona eh? Kwa sababu kafara si kafara tu, maana yule mganga aliniambia uue. Unaona eh? Ehe. Sasa ile nataka kumtandika panga la utosi, ghafla lile panga likageuka likawa maua.
Maua
Maua haya haya. Ndugu yangu, maua haya, maua unayojua wewe, maua.
du
Hapo hapo nasikia tena sauti ya Zinduna. Weka Songo, weka Songo. Ndugu yangu nilikimbia, nilitimua. Nikasema hii balaa. Sasa nikaona kwa wewe ndo mshauri wangu, unajua wewe. Nije kwako unishauri nifanye nini? Nifanye nini? Kwa sababu kila ninachokifanya sifanikiwi, kila ninachofanya sifanikiwi, na muda huu wa kutoa kafara ndo huu hapa unakaribia.
Kasongo, kwenye mchezo tunacheza, tusikubali kuruhusu GG. Lazima sisi tushinde ugenini na tushinde nyumbani. Kasongo, mimi sasa nataka nikupe dawa. Hiyo dawa nataka nikupe Kasongo.
Ndio.
Cha kwanza uwe na moyo. Uwe una moyo wa kiume Kasongo. Cha pili umkonvisi unachoweza wewe yule binti ni binti gani yule?
Bonela.
Bonela. Uhakikishe unamwekea katika chakula.
Kwa maana hiyo sumu sasa, sumu hiyo.
Ndio maana nakwambia wewe ni muoga.
Mimi moyo ninao. Mimi sio kama nimekataa. Lete, lete hata sasa hivi lete. Nige.
Mimi najua ukimdanganya chips watoto 2000 wanachanganyikiwa. Ukidanganya tu chips yai. Unamkonvince uko wapi, uko wapi bana, unakuja nyumbani akisema ndio nakuja. Basi nimekuandalia chips.
Mimi nitajua tu namna, kwani cha msingi si ni kwamba ale hiyo dawa alafe, si ndio? Sasa mimi nitajua namna gani ya kumshawishi.
Sasa basi subiri kidogo, mimi niingie ndani kwa sababu Koku katoka kaenda kusuka. Kaenda kusuka kwa kuna mama Bea chini. Sasa ngoja nikachukue dawa mapema, sio wanawake bwana. Na hata katika bustani ya Eden alipoingia tu pale mwanamke, mambo yakabadilika.
Sija akaja hapa akatukuta. Mambo yakawa ovyo. Ah, kweli. Kachukua haraka hiyo dawa.
Hawana moyo wa kuhifadhi vitu moyo.
Ah, niletee haraka.
Madam Kasongo uko na mimi? Mimi mwanajeshi bwana. M23 ndio mie.
Mafanikio nayataka na lazima niyapate. Watoto wadogo wanaendesha endesha magari, watoto wadogo wanamiliki miliki vitu hapa. Ala.
Kasongo.
Mzalamu.
Chuma nimekipata hichi hapa.
Umekipata eh? Wewe bwana wewe ukoseaje wewe?
Hebu ifiche.
Ndio hii, ndio hii.
Funika Ifunike.
Ah, ndio hii.
Ndio hiyo dawa.
Ndio hii.
Ndio hiyo dawa.
Ah.
Kasongo ficha upesi.
Sijui kaona.
Koku akija maki koku tuko tofauti. Akija akiona hivyo atatafuta kisingizio.
Ah. Ndio.
Mimi nishamaliza zoezi langu.
Ah, kwa hiyo ndio hii, ndio hii.
Iko chuma.
Inaonekana tu.
Hey, Kasongo iko chuma.
Yaani hapa nimekishika kile kina vibrate.
Iko chuma. Yaani iko ndani ya masaa 24. Kama atakuwa mzima basi.
Ah, kwa hiyo hii akinywa tu anakufa.
Hiyo ngoma ananyoka hivi.
Ah. Ah, mimi ninapopenda kuua. Ngoja niende zangu nikafanye mambo yangu.
Haya.
Tutawasiliana, nitakupa mrejesho.
Sawa bwana Kasongo bwana.
Haya bwana.
Mwali we, mwali we, zinduna we,
Bonela.
Abe.
Unaendeleaje lakini?
Vizuri.
Unaendelea vizuri eh? Mimi najua. Vipi shuleni? Maendeleo yako shuleni yakoje?
Safi tu.
Unafaulu? Unafaulu Bonela, unafaulu?
Ndiyo nafaulu.
Kwa sababu mimi sitaki wewe uwe mjinga mjinga tu. Nataka ufaulu kwa sababu gani? Unaenda uweza baadaye ukaja ukawa rais wewe. Kwa hiyo ongeza bidii sana shuleni. Umesikia?
Haya.
Alafu kuna kitu kingine Bonela. Hichi kitu muhimu sana leo nimekuletea.
Kitu gani?
Ehe, hapo hapo. Yaani hichi kitu Bonela si mchezo.
Kitu gani?
Bonela, unaona hichi kichupa? Ukisikia kichupa kimejaa ndio hichi. Umesikia? Sasa hichi kichupa hichi, hebu shika kwanza, shika kwanza. Ehe. Sasa hiyo dawa. Hiyo ni dawa ya mafanikio.
Mafanikio? Mafanikio gani?
Ehe. Yaani hiyo dawa hiyo ukinywa hiyo itakufanya shuleni ufaulu. Unafaulu vizuri kabisa shuleni.
Nifaulu shuleni?
Unakuwa na akili, mitihani yote unapata 100. Yaani mpaka walimu wale wakati mwingine unawafundisha. Yaani shuleni mitihani yote wewe unapata 100, 100, hey. Yaani unafaulu kabisa hiyo dawa. Alafu pia inakuondoa na mikosi mikosi, nuksi, inakuondolea kabisa.
Ah, asante. Kwa unaitumiaje?
Ehe. Sasa hiyo dawa hiyo, unaona hichi kifuniko hichi? Unafungua unamimina, alafu unatia kama kwenye uji, kwenye chai, kwenye soda, kwenye juisi unamimina, alafu unakunywa.
Kwa yote nikimimina yote.
Tena ukiweka yote, yani ukiweka yote ndo vizuri zaidi, kwa sababu ukiweka yote unafanikiwa haraka haraka. Haraka haraka.
Kwa basi nitaweka yote.
Unaona eh? Yaani hiyo dawa mafanikio yake si mchezo. Utafanikiwa Bonela wewe. Bonela utafanikiwa. Utanishukuru mimi nakwambia.
Aya, asante.
Yaani shuleni pale wewe utakuwa una akili kuliko hata walimu. Yaani kuliko walimu. Wakati mwingine walimu wale utakuwa unawafundisha.
Aya, asante.
Umefurahi?
Asante.
Unaona mimi ninavyokujali Bonela eh? Nakujali mimi.
Asante.
Nataka ufanikiwe wewe.
Aya, aya, nashukuru.
Sawa eh? Haya basi wewe unaweza ukaenda. Mimi kuna mtu namsubiri hapa.
mwali we, zinduna we.
Mimi lazima nimtoe kafara. Lazima niue. Lazima afe. Nita ujinga. Lazima nifanikiwe mimi.
Mama wapi tena?
Mimi naenda hapo bonde hapo juu.
Ah, uko bondeni?
Naenda kwa mzee Mandevu.
Ah, kwa mzee Mandevu.
Naenda kwa mzee Mandevu mwanangu.
Abu ya mzee Mandevu mimi namsikia tu, mimi namsikia sikia tu, huyo mzee Mandevu mimi namsikia sikia tu mzee Mandevu huyo hapo. Huyo mzee Mandevu mimi na wasiwasi naye kweli huyo mzee Mandevu, mimi na wasiwasi naye kweli huyo mzee Mandevu.
Kwa ajili gani mwanangu?
Ah, mimi nasikia tu tete za chini chini.
Mwanangu koma, koma, koma. Mheshimu mzee Mandevu. Mimi namheshimu mzee Mandevu. Umesikia mwanangu Matola? Matola una tabia mbaya. Tena una tabia mbaya sana Matola.
Ah, mzee Mandevu mimi simkubali wa nini mzee Mandevu? Ah, mimi simkubali.
Yaani mimi namkubali sana sana mwanangu.
Sema mama nikwambie kitu kimoja. Yaani hapo mimi naona kama unapagawa kweli, yani naona kama unapagawa sasa hivi, naona kama unapagawa kweli kweli yani.
Na mzee Mandevu.
Sio mzee Mandevu tu, hata rafiki zako nao wanakuja kuja nyumbani hao. Tabia hata tukubali wa nini?
Alafu Matola, naomba uwe na heshima. Juzi alikuja mgeni hapo kamshikia kisu mwanangu. Tabia mbaya. Utaenda jela mwanangu, utaenda jela Matola, utaenda jela.
Ninasikia tu kila mtu mimi namsikia kitu tu, msimuelewa. Mimi namsikia kitu tu.
Kwa ajili gani?
Ah, yote wengine mimi hata tukubali mama, mimi hata tukubali.
Wewe Matola, kwani wewe kisa ni nini mwanangu?
Ah, wewe mama unaona nakuchanganya na kuharibu tu.
Aya, mimi ndo naenda kwa mzee Mandevu, ila hiyo habari ya kisu mwanangu tena koma. Koma mwanangu.
Lakini mama nikwambie tu kitu kimoja.
Ehe.
Mzee Mandevu mimi simkubali wa nini? Mzee Mandevu. Ah. Mimi siwezi kuwa baba yangu mzee Mandevu, siwezi kuwa baba yangu mzee Mandevu kabisa, siwezi kuwa baba yangu mzee Mandevu.
Utanitafutia mwanamume kama sio mzee manani Mandevu, utanitafutia mwanamume.
Wewe mama.
Alafu Matola, naomba uwe na heshima
Inaona kama unapagawa kweli, yani naona kama unapagawa sasa hivi, naona kama unapagawa kweli kweli yani.
na mzee Mandevu.
Sio mzee Mandevu tu, hata rafiki zako nao wanakuja kuja nyumbani hao.
Eh.
Tabia hata tukubali wa nini?
Basi mwanangu, hayo mimi ndo ananisaidia sana kwa hapa Dar es Salaam haya.
Sio anakusaidia mama, anakuharibu wale. Wanakuharibu kweli kweli. Alafu kama ukijua marehemu baba alivyokufa. Sawa, wewe kumbuka kabisa. Nyumba ile pale ile kaniachia mimi.
Wewe ndio mlisi?
Ndio.
Mlisi wewe.
Hata mimi si mtoto wa kiume.
Ah.
Ndio maana hata
Utakuwa mlisi, utanilisi wewe. Sasa mimi ndo namtaka mzee Mandevu anilisi pale nyumbani.
wewe kama unaamua hivyo amua tu nakwambia.
Ndio nampenda mzee Mandevu baa mno mwanangu. Wewe punguza tu pressure mwanangu. Ila kisu hicho unachoshika kisu kugombana na watu vitakutia jela mwanangu.
Wewe amua tu. Ah.
Wewe nenda.
Mimi bwana, mimi mama unanikera kweli, unanikera kweli yani.
Nakukera nini sasa?
Yaani wewe unanikera tu.
Basi endelea kukerwa mwanangu. Wewe mimi ndio naondoka kwa mzee Mandevu hivyo.
Na mimi mzee Mandevu nachoma nyumba yake moto, awake nachoma moto.
Eh. Choma, jela ukienda mwanangu utamtafuta babako kaburini.
Mwali we, Zinduna we,
Shika. Oh, nimechoka. Soda zipo? Naomba nisaidie basi mirinda tafadhali. Asante.
mwali we, Zinduna wewe. Oh, oh. Tobo la mwali limeleta balaa, tobo la mwali limeleta kara. Zinduna we umeleta balaa, Zinduna we Ulioyafanya ni uchafu kinya, Zinduna wewe. Kasongo na zako tamaa, utume kushinda mwali ukamuhata. Kasongo hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna.
Ah, Bonela. Ah, Bonela. Za masiku.
Nzuri.
Bonela bwana. Unajua nimetoka kule naelekea huko kwa mzee Ndevu pale bondeni pale. Kwa mbali nikakuona nikasema huyu sio Bonela huyu. Mambo yanaendaje?
Safi. Safi tu.
Naona kila kitu safi. Ah, asi, yani jua linawaka hili. Naona unajipoza kidogo.
Joto.
Joto kweli. Unajua hali ya hewa ya mji huu haitabiriki. Yaani kipindi cha jua mvua, kipindi cha mvua jua.
Haya bwana, subiri kwanza mimi natoka mara moja.
Unaenda wapi sasa?
Msalani.
Au unaenda msalani? Ah, basi haina shida, mimi nakusubiri hapa, uje hapa. Sawa?
Kuna kingine kwani?
Ah, Bonela mimi na wewe bwana tukionana wewe nenda mimi utanikuta hapa.
Nitakukuta.
Mimi nipo.
Kuna kingine?
Ah, Bonela mimi na wewe bwana. Wewe nenda ukirudi utanikuta hapa.
Aya, endelea kusubiri.
Bonela wewe. Ni wakali kweli yani. Anajipoza na soda. Mtoto anajipenda huyu. Ah, ngoja mimi nipige bwana. Yaani najua hili. Mimi nina kiu namna hii. Akija satanua nyingine tu. Afu hii soda mbona kama ndio zenyewe hizi zinaongezaga damu hizi. Akija atanunua nyingine tu bwana. Mimi nina kiu jua hili. Ase, soda tamu kweli. Jua hili jua linaweza likaua mtu. Yaani hili jua, mimi wakati mwingine hata shambani nashindwa kwenda kwa sababu ya jua, jua kali. Yaani huyu aliyegundua soda huyu. Alikuwa Mchina, Mtanzania, Mgiriki, Mjerumani. Mbona soda tamu hivi? Ndio wanasemaga bia tamu, bia tamu. Hawajaonja soda hawa. Jua kali kweli kweli. Soda kitamu hichi. Yaani Bonela anajipenda huyo.
Inashuka naisikia kabisa. Hey. Kisoda kitamu hichi. Akija atanunua nyingine, akija atanunua nyingine, hamna shida. Kimenoga? Kisoda kimenoga hichi. Sasa mbona imeisha haraka? Ah, visoda vya siku hizi wanapunja hawa. Kisoda kimeisha haraka namna hii. Ah. Hapa sasa safi. Hapa safi. Ah, umerudi?
Soda yangu iko wapi?
Eh?
Soda yangu.
Soda yako? Ah, mimi nimeinywa. Mimi nimeinywa yote. Jua kali Bonela bwana, nilikuwa na kiu. Si utanunua nyingine tu.
Nini nyingine kivipi?
Ah, Bonela bwana, mimi na wewe, wanunua nyingine tu.
Nani nyingine? Dawa natoa wapi?
Eh?
Dawa natoa wapi?
Dawa? Dawa ya nini tena?
Nimechanganya dawa ulionipa.
Eh? Umesemaje?
Ile dawa ulionipa.
Eh.
Ni ile ni ya mafanikio, si ndio?
Eh.
Nimeichanganya kwenye soda ninywe.
Hebu ngoja kwanza. Hebu rudia tena, umesemaje?
Dawa ulionipa nimechanganya huko kwenye soda, hapo ambacho hujaelewa yuko kipi.
Ndio. Yaani umefanyaje?
Hapo ambacho hujasikia nini?
Eh.
Ile dawa ulionipa nimeimimina.
Ah, yani sijakuelewa vizuri. Yaani wewe ulikuwa unaumwa umeenda kununua dawa.
Dawa yako ulionipa ya mafanikio ile nimeimimina humo.
Ile inakuja ndio umemimina humu. Ile nani ile ya mafanikio. Ile dawa inakuja siku ile ya mafanikio ndio umechanganya humu.
Soda.
Yaani ngoja kwanza, mimi nimekunywa hii soda, nimekunywa mimi. Yaani hapo ndo sijakuelewa, yaani
Dawa ulionipa nimeimimina.
ile dawa inakuja siku zile ndio umemimina humu. Yaani umemimina humu.
Sasa wewe ndio maelekezo ulionipa, unataka nifanye nini?
Yaani sasa kwa nini wewe umemimina humu? Kwa nini umemimina humu? Kwa nini umemimina humu sasa? Bonela, unajua mimi sijakuelewa. Unajua usinichanganye wewe, usinichanganye. Ile dawa umefanya nini wewe?
Nimeichanganya kwenye soda. Ndio nimekunywa soda, nimetaka kumimina. Sasa shida nini?
Yaani ulikuwa unataka, yaani umemimina humu ili unywe. Mimi si nikwambia uweke kwenye chai.
Chai, uji au soda au juisi. Nimenunua soda nimeweka, shida nini?
Kwa hiyo yaani umemimina humu. Sasa kwa nini umemimina humu?
Niache maagizo, ukimuona Maliki mwambie aniletee ile reki aliyesema na kazi
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sasa umemimina humu? Yaani umemimina humu, umemimina humu.
kama utamuona.
Ndiyo mimina.
Sina sikia na kasi.
Yaani Bonela wewe unataka kuniua mimi? Bonela unataka kuniua mimi? Yaani Bonela umeweka sumu, umeweka sumu, umeweka sumu.
We Maliki.
Sumu jamani, dawa yako ulionipa mafanikio, sumu kivipi tena?
Maliki.
Dawa gani bwana ya mafanikio wewe? Dawa gani ya mafanikio? Wewe umeniwekea sumu humu, unataka kuniua mimi? Bonela wewe kuniua mimi?
Kwani shida yako ni akili zako zimeruka?
Yaani hebu ngoja kwanza, au mimi sijakusikia vizuri. Ina maana ile sumu umeweka humu.
Sumu gani dawa ulionipa wewe jamani?
Dawa. Yaani ile ndio umeweka humu, mimi na umeweka humu. Kwa hiyo mimi nimeinywa.
Nimemimina ndio.
Nimeinywa mimi, nimeinywa.
Umenywa.
Bonela ushaniua. Ushaniua mimi, ushaniua mimi. Hata usingeniambia kama umeweka sumu.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Nimekuwa kivipi? Subiri kwanza. Ile ni dawa ya mafanikio. Umenipa nimemimina, nimeinywe, umekunywa. Shida nini sasa?
Bonela usingeweka humu, ushaniua, ushaniua mimi, umeniua Bonela. Nakufa huku najiona.
Nimekuwa
Nakufa mimi. Wewe Bonela kuniua mimi. Mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini mimi? Mimi nimekukosea nini mimi? Umeenda kuweka sumu mimi. Kwani umeniwekea sumu?
sumu gani? Sida.
Sio dawa bwana, wewe umeweka sumu, ushaniua mimi.
Oh, jamani. Au mimi ndio sijaelewa vizuri. Mimi simuelewi unajua Kasongo. Yeye ndio kanipa dawa. Nimechanganya kwenye soda. Anakunywa soda, anabeti nimemchanganyia sumu. Mimi nimwekee sumu jamani. Ya dunia mengi toka kachanganyikiwa yule. Mimi hata simuelewi. Maana siku hizi kaa kichaa kakuka.
Mwali we, zinduna wewe, oh, tobo la mwali limeleta bala, tobo la mwali limeleta kara, zinduna Shinda mwali ukamuhata. Kasongo, hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa pasina shaka.
Ah, Mzalamu. Mzalamu. Ndugu yangu, mimi nakufa mimi.
Wewe vipi?
Bwana Mzalamu.
Naam.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu mimi nakufa.
Nini tena shida nini?
Nakufa Mzalamu, mimi nakufa.
Shida nini unakufa? Unalialia vipi kama mgoni au Mnyakyusa uko msibani? Unalialia nini sasa?
Ndugu yangu mimi nakufa. Yaani zimebaki sijui dakika ngapi nakufa mimi.
Una nini?
Ndugu yangu mimi nakufa mimi.
Acha kulialia bwana kama Mnyakyusa. Unakuwa
Mzalamu, mimi nakufa mimi nakufa.
unalia kama mgoni rafiki yangu. Isibaki ngoni. Shida nini unalialia ovyo?
Mzalamu, yani ile sumu ulionigea ile sumu nimekunywa mimi.
Yeah. Umekunywa?
Mzalamu nimekunywa sumu ile mimi, nimekunywa mimi.
Afu wewe kumbe una tamaa kweli wewe. Hivi umekunywa?
Nimekunywa mimi ile.
Kumbe una tamaa.
Mimi nimesha kuisha ndugu yangu, mimi nakufa. Yaani nakufa hivi mimi najiona nakufa mimi. Nimekunywa. Nakufa ndugu yangu. Yaani nakufa kabisa yani.
Unajua wewe kinachokuponza ni matamanio. Je, kama ingekuwa sumu kweli ingekuwaje? Ile ilikuwa sio sumu. Acha uchizi. Je, ingekuwa sumu ingekuwaje? Na imekuwaje unywe wewe sasa?
Mzalamu, hebu ngoja kwanza. Hivi wewe unanielewa?
Hauko serious wewe?
Mzalamu unanielewa lakini? Nimekwambia ile sumu ulionigea pale siku ile nimekunywa mimi.
Sijakugea sumu. Mimi wewe nimefanya vile nikulizishe. Siwezi kumwacha kuku wangu. Siwezi kuiacha familia yangu. Siwezi kumuua mtu niache familia yangu. Unaijua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wewe? Unajua jeshi la polisi la Tanzania lipoje? Au unaisikia? Ogopa katika kesi katika nchi yetu, kesi hizi kuua, kuhujumu uchumi, uhaini na kumtia mwanafunzi mimba na kushikwa na madawa ya kulevya. Siwezi kuruhusu mimi familia yangu niache kwa ajili yako wewe. Ile ilikuwa sio sumu. Nimefanya vile ili mradi nikulizishe Kasongo. Hivi una akili kweli Kasongo wewe? Je, ingekuwa sumu je? Kama ingekuwa sumu Kasongo ingekuwaje?
Ina maana haikuwa sumu, haikuwa sumu.
Acha ujinga wewe. Ile mimi nimefanya vile ili mradi nikulizishe Kasongo. Mimi siwezi kuua, naipenda familia yangu, mimi nategemewa.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kabisa kama ile haikuwa sumu, haikuwa sumu ile.
Kwa mimi nishiriki kuua. Mimi nishiriki kuua. Alafu familia yangu nimwachie nani? Nikanyongwe jela. Nikapigwe miaka nani? Kifungo cha maisha jela. Kwa ajili ya uzembe wako na ujinga wako.
Kwa hiyo sasa mbona wewe uliniambia sumu ile? Si uliniambia sumu kabisa ile.
Nimefanya vile ili mradi nikulizishe wewe rafiki yangu. Nimekufariji tu, nimekutia moyo.
Sasa mbona wewe uliniambia sumu? Si uliniambia sumu wewe?
Nimekwambia vile sumu mradi nikulizishe Kasongo. Wewe ni rafiki yangu. Nimefanya vile kwa matakwa wewe ya kukulizisha tu Kasongo. Siwezi kushiriki kuua. Hivi wewe unapajua Segerea au nani au Konga? Unapajua vizuri wewe?
Kwa hiyo Mzalamu unataka kuniambia haikuwa sumu ile, haikuwa sumu.
Haikuwa sumu. Hivi una akili kweli wewe?
Kwa hiyo mimi sifi ile.
Hivi wewe ungekuwa sumu tangu ulipotoka kule. Wewe umetoka wapi?
Mbali kweli, nimetoka mbali.
Si ungekuwa ushakufa tayari?
Kwa hiyo haikuwa sumu, haikuwa sumu.
Hivi Kasongo na nini wewe? Ingekuwa sumu ungekuwa uko hai sasa hivi.
Mzalamu unajua Mzalamu usinitanie ndugu yangu, usinitanie. Mimi mwenzako yani najisikia kabisa nataka kufa.
Asili yetu sisi Wazaramo sio wauaji. Hata ukisikiza taarifa habari utasikia Mbeya, utasikia Kigoma, utasikia Mwanza, huwezi kusikia Msanga.
Haikuwa sumu ile, haikuwa sumu kweli kabisa.
Wewe ani mshikaji wangu wewe, kichwa kikubwa ubongo mdogo. Wewe sumu ungetembea kweli wewe? Hivi sumu ungetembea kweli au?
Kwa hiyo sifi kwa hiyo.
Acha kunichosha bwana wewe.
Hey.
Unanichosha, unabebesha mzigo mkubwa. Wewe ungepona ingekuwa sumu.
Sasa mbona wewe uliniambia mimi sumu uliniambia?
Hebu nenda zako bwana.
Kwa hiyo sifi. Sifi tena, sifi.
Yaani bwana Kasongo bwana, kichwa kikubwa ubongo mdogo. Unakuwa ubongo kama una leakage bwana. Acha mambo yako bwana.
Afadhali yani.
So, yaani akili huna, si ungekufa ingekuwa sumu sasa wewe.
Afadhali.
Toka bwana, usijazie watu, watu wanasikia. Utanipotezea brand yangu bwana mimi.
Afadhali.
Kasongo, hebu wacha tamaa, malezi bora uliopewa Zinduna, madili ulifunzwa mwali we Zinduna wewe.